Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kuwalipa wakulima wa karafuu 80% ya bei ya zao hilo kulingana na bei ya soko la dunia ili kuendeleza zao hilo ambalo kwa sasa limeonyesha kuporomoka bei katika mahitaji ya soko la dunia. Akizungumza na wanahabari visiwani Zanzibar, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Omar Said Shaban amesema kuwa kwa sasa bei ya zao hilo itakuwa ni yenye kupanda na kushuka kutegemea na soko, na ndio maana serikali ikaamua kulipia 80% kwa wakulima kwa bei ya soko la dunia.
Bei ya karafuu sasa itakuwa ikipanda na kushuka kwa kulingana na hali ya soko badala ya kubakia katika bei moja ambayo imewekwa na serikali.
Amesema serikali itaendelea kuliendeleza zao hilo na kuwataka wakulima kuhakikisha wanaimarisha mashamba yao ya mikarafuu ili zao litakalozalishwa liwe bora kwa kiwango kizuri katika soko la dunia.
Na waomba wakulima wa karafuu kutumia fursa hii kuongeza juhudi ya uzalishaji kwa kupanda mikarafuu mingi zaidi, kuihudumia vizuri mikarafuu, kusafisha mashamba na kulinda ubora ili kuendelea kunufaika na zao hili kupitia serikali yetu.
Mbali na hilo, ameendelea kusisitiza wafanyabiashara kutii maagizo ya serikali ya kutopandisha bei kwa bidhaa zao katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kuwapa wepesi wananchi kuweza kumudu mahitaji ya lazima, sambamba na kukumbusha adhabu kali kwa kila atakayekaidi amri hiyo.
Bado nasisitiza kwa wafanyabiashara na wananchi, bei kwa bidhaa zile ambazo tumezitangaza zibaki hivyo, zisizidi hivyo. Mtu anaweza kuuza chini ya hapo, lakini isizidi chini ya hapo.
Imeonekana bado wapo wafanyabiashara wameanza kupandisha bei za bidhaa zao licha ya amri iliyotolewa na serikali. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.